A very good evening to you. Today we are humbled to have this exciting moment and exciting day, a day that has not happened in any of our previous activities. And we have been invited here today for the Tana Progressive School. And here we have our madam who will briefly introduce herself and tell us what kind of services they offer in this school. Karibu sana, madam.
Kwa majina naitwa Beatrice Cheret. Mimi ni director katika shule kwa mwenye hii shule ya Tana Progressive. Pia ni mwalimu wa serikali, nafundisha Chanani Primary School, na shule yetu iko na watoto zaidi ya 200, na sasa hivi tunatekeleza mtaala wa CBC, tuko mpaka grade 6, tunaenda mpaka grade 7 kuanzia next year. Hivyo KPSEA mtihani ambao unaanza tarehe 25, watafanya interview hapa, watafanya inaitwaje? Wanafanya rehearsal hapa na mtihani pia utafanyikia hapa hapa Tana Progressive. Hivyo tuko na watoto ambao watafanya mtihani wa KPSEA. Tuna charge fees kidogo. Kwa mfano watoto wa ECD wanalipisha 5,500 kwa kila term. Watoto kutoka grade 1 mpaka grade 6 wanalipisha 6,500 na watoto wa grade 7 watalipisha 8,000. Hivyo inamaanisha shule yetu tuna charge fees kidogo compared na shule zingine, sababu utapata shule zingine mpaka grade 6 unaona watoto ni wengi shuleni, lakini ukija junior secondary unapata watoto ni watano ama hata hana, kwa sababu ya ile fees anacharge. So sisi hapa kwangu huwa hatucharge fees nyingi, tuna charge fees kidogo, sababu pia watu wa Tana River ni watu ambao si watu wa pesa nyingi. Hivyo tunaweka pesa ambayo watu wengi wanaweza kutaka huduma yetu na waipate bila kuona kama inaweza kuwa ghali kwao.
Asante sana. Na pengine pia nikigusia, most of the shule nyingi huwa hawatii maanani mambo na graduation, hawapeani ile motisha kwa wanafunzi wao. Kwa hivyo ni nini chanzo ambayo imefanya wewe kuwa na hii program muhimu ambao umeshirikiana na walimu wako pia kuhakikisha imekuwa siku ambayo imefana?
Hii program ya graduation huwa inafanya watoto wanasikia kama wanasikia wako muhimu, wanasikia recognize, yani wanasikia raha sana nayo. Hivyo kuiweka katika program zetu za hii shule ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wana siku ambayo ni maalumu kabisa, wanajisikia wameruka kutoka hatua moja hadi nyingine, kutoka ECD mpaka primary, na with the time tutaweka kutoka grade 3 wakienda grade 4, pia wakitoka grade 6 wakienda junior secondary. Hii ni kwa sababu tunachaji pesa kidogo sana na watoto wanafurahia, hata wakiona hawa wetu wanafanya hivi na wanarembeka hivyo, pia wengine wanatamani. Hivyo tumeweka pesa kidogo kusudi watu wengi ambao wanapenda raha kama hizi, starehe kama hizi waweze kufikia bila kuona ni ghali bado.
Asante sana. Na pengine jambo la mwisho ambao ungesema kwa mwana mzazi ambaye angetaka kuleta mtoto wake especially junior secondary school, ungewaeleza nini kuhusiana na Tana Progressive?
Tana Progressive ndo tulikuwa hatuna junior secondary, lakini kuanzia mwaka wa 2025 tutakuwa na junior secondary. Hivyo inamaanisha ukileta mtoto wako katika shule hii yetu ya Tana Progressive atahudumiwa. Tuna madarasa ya kutosha tayari, tuko na darasa tushajenga, tuko na computer room na bado tunaendelea kujiandaa kwa ajili ya wakati huo. So tufikia wakati huo tutakuwa pia na facilities za laboratory. Hivyo inamaanisha watoto wetu watapata masomo ya hali ya juu sana katika hii shule yetu ya Tana Progressive.
Shukuru sana madam, hiyo ndio mambo ambayo tulikuwa nao na tunashukuru ya kwamba tumeshirikiana na nyinyi na tunatumai ya kwamba tutaendelea kushirikiana na nyinyi. Hii.